Mwenyezi Mungu aliiumba dunia, mahala sahihi pa binadamu kuishi. Lakini ndani ya dunia hii kuna sehemu za kutisha sana ambazo hata binadamu hazimfai hata kupita. Zimeweka rekodi ya kupoteza maisha ya watu wengi katika mazingira ya hatari sana na ya kustaajabisha sana. Basi kabla hatujaendelea mbele, mtazamaji wetu, kama bado haujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe iwe wa kwanza kupata mambo mbalimbali. Haya ni maeneo ulimwenguni yanayotisha sana hadi hivi sasa. Sehemu ya kwanza ni barabara ya kifo. Barabara hii ilijengwa na wafungwa wa Paraguay wakati wa vita vya miaka 1930. Ilijengwa ili kuunganisha mji wa La Paz na Las Yungas kupitia msitu wa Amazon. Mnamo mwaka 1995, Benki ya Maendeleo ya Amerika ilitangaza barabara hiyo kuwa ni barabara hatari zaidi duniani. Kwa makadirio ya watu 300 kwa mwaka hupoteza maisha katika barabara hiyo. Hii ni kabla ya kujengwa kwa barabara nyingine mbadala inayozunguka eneo hilo. Hivi sasa barabara hiyo ni miongoni mwa vivutio vikubwa duniani, vikiingiza pesa ndefu kwa taifa hilo. Kumekuwa na misalaba mingi iliyojengwa pembezoni mwa barabara hiyo, ikionyesha hatari ya kupoteza maisha katika mazingira hayo na kuonyesha idadi ya watu waliopoteza maisha katika barabara hiyo. Eneo la pili ni kisiwa cha nyoka, The Snake Island. Ilha de Queimada Grande ama kisiwa cha nyoka kipo maili 90 hivi kutoka jiji la Sao Paulo nchini Brazil. Inakadiriwa kuwa kuna nyoka zaidi ya 2000 wanaoishi ndani ya kisiwa hiki kidogo. Kwa makadirio hayo ni kuwa kuna nyoka mmoja kila unapokaribia kumaliza mita za mraba kati ya 1 hadi 5. Ni katika kisiwa hicho pekee ambapo hupatikana nyoka mwenye sumu kali zaidi duniani kwa jina la Kiingereza Golden Lancehead Viper. Wataalamu wa nyoka wanasema sumu ya nyoka huyo ni zaidi ya mara 5 ya sumu za nyoka yeyote mwingine. Nyoka hawa hupata chakula chao kutokana na kuwala ndege wanaohamahama na kufanya kisiwa hicho kuwa sehemu ya mapumziko na kujikuta wanajitosa kwa nyoka hao hatari. Jeshi la wanamaji nchini Brazil limepiga marufuku kabisa kwa mtu yeyote kufika kwenye kisiwa hicho, labda tu kwa watafiti wa kisayansi wanaokuja kuchunguza tafiti mbalimbali. Bonde la Kifo, kwa Kiingereza Death Valley. Hili ni bonde na ni sehemu yenye joto zaidi duniani. Ndio sehemu ambayo imewahi rekodiwa joto kali zaidi ulimwenguni lililotokea mnamo mwaka 1913 mwezi wa 7, lililofikia digrii za Fahrenheit 134. Bonde hili linapatikana huko mashariki mwa jimbo la California nchini Marekani. Hii ndio sehemu kavu zaidi duniani. Imeitokea mwaka 1929 ambapo hata toni moja la mvua halikurekodiwa eneo hili. Cha kushangaza zaidi ni kuwa pamoja na kuwepo kwa joto kali lote hilo, lakini kuna zaidi ya viumbe 1000 vinavyoishi katika sehemu hiyo. Na kati ya viumbe hao 50 hawapatikani katika eneo jingine lolote lile duniani. Mwezi wa pili, yaani Februari, ndio kipindi pekee sahihi kutembelea eneo hilo, kwani joto hupungua kidogo na kufikia kati ya digrii za Fahrenheit 46 hadi 72.
Eneo jingine la kutisha ni Skeleton Coast, kwa Kiswahili pwani ya mifupa. Eneo hili linapatikana sehemu ya kaskazini mwa Namibia. Ni ndani ya jangwa la Namib. Ni ardhi ndogo isiyo na mtu. Inajulikana kama ardhi ambayo Mungu aliiumba kwa hasira, kama ilivyoitwa na watu wa msituni huko. Wengine wakipaita kama mlango wa motoni. Kila mahali kuna mifupa ya nyangumi wakubwa iliyotoboka, mabaki ya meli zilizozama na kuanguka, mimea iliyokufa na nyayo za viumbe wa jangwani. Ni mahali ambapo matone machache ya maji wakati mwingine yamekuwa na thamani zaidi kuliko almasi iliyojaa kwenye mchanga wake. Pwani ya mifupa inaitwa hivyo kwa sababu ya ukungu mzito unaoshuka juu ya eneo hilo ukisukumwa na upepo mkali ambao ni wa baridi sana kutoka bahari ya Atlantic, hivyo kusababisha meli nyingi kuzama na baadaye mabaki ya mifupa na meli hizo kusalia kwenye pwani hiyo. Hili ni ziwa lenye joto kali linalokadiriwa kuwa na digrii za sentigredi 60 na lina maji yenye chumvi ya kufa mtu. Ziwa hili linavutia sana na hata wakati mwingine unaweza kujisikia kuogelewa, hasa hasa kipindi unaposikia joto. Lakini watch out, hapa si mahala salama wala mahala pa mzaha hata kidogo. Kuna ndugu zetu wazungu kama wanavyosema, look don't touch it. Rangi ya maji ya ziwa hili yamekuwa ni kivutio, na si tu kwa binadamu bali hata kwa wanyama na ndege mbalimbali. Lakini cha kustaajabisha na kuogofya sana ni kuwa pale tu wanaposubutu kutia mdomo wao na kuonja maji hayo, papo hapo hugeuka na kuwa jiwe, yaani kukauka kabisa. Lakini pia flamingo pekee na algae ndio ambao hawazuriki na maji haya. Kwa nini basi? Hili swali wote tunajiuliza, na hata mimi sijui jibu lake. Wengi tutajiuliza kitu gani kinasababisha kukauka kwa wanyama na ndege hao wanaojaribu kugusa maji haya. Wanasayansi wanasema kuwa ziwa hili lina kiasi kikubwa cha alkaline na caustic soda, yaani magadi ambayo huingia ndani ya mwili na kupelekea kufa na kukauka kwa viumbe hivyo.